Kama wiki kadhaa ama mwezi mmoja umepita sasa hivi tangu Godbless Lema aliposimama katika jukwaa kule Arusha na kuzungumzia kwamba kwa sasa hivi hataweza kukimbia nchi bali ataweza kupambana kwa kadri ambavyo ataweza kupambana ili kuweza kuona amani inarejea, lakini pia kwenye upande wa masuala ya kupiga kura atasimamia ipasavyo ili kuweza kupata viongozi ambao wanastahili kuweza kupatikana, lakini aweze kuhakikisha uchaguzi unaenda sambamba na sawia kweli kweli. Nakumbuka Chadema wamekuwa ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikilalamika sana kuhusiana na namna ambavyo imekuwepo katika hali moja ama nyingine, hususan kwenye sakata hili ambalo limekuwa likiendelea wakati wa uchaguzi. Watu wengi pia wamekuwa wakilalamika kuhusiana na uchaguzi ambao umekuwepo na wakizungumzia kuhusiana na ile ishu ya kuweza kuhakikisha kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuona ni kwa namna gani basi hizi taarifa ambazo zimekuwepo zinafika tamati za kuhusiana na wizi wa kura. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X wa Mange Kimambi, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo mimi hapa nanukuu mtazamaji wa Baharia TV kuhusiana na kile ambacho amekiandika na kuambatanisha picha za kina Sugu, Godbless Lema, Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu. Hao wote ni wenye viti isipokuwa ni ngazi tu ambayo walionao. Kwa mfano kama huyu ambaye ni Mbowe ni mwenyekiti Chadema Taifa, lakini pia Lissu ni makamu mwenyekiti, Godbless Lema mwenyekiti kanda ya Kaskazini, lakini pia Sugu ni mwenyekiti kanda ya Nyasa. Hebu nikusomee kile ambacho amekiandika Mange Kimambi kuhusiana na hili ambalo linahusisha hawa viongozi wa Chadema. Anasema tunaomba msikimbie nchi tena jamani, msikimbie tena, mkikimbia tumekwisha. Tunaombea Mungu muwe strong, mpambane mpaka mwisho, ila msikimbie nchi. Jiwekeni tu tayari kisaikolojia kuwa kuanzia sasa mtapitia mapito mazito kushinda kipindi cha Magufuli, maana Samia kasha make up here mind kuwa rais yule. Mwingine anasema, akaendelea kusema mimi kama mimi sina chama cha siasa, siko Chadema wala CCM, mimi niko na Watanzania, ila nimeongea haya maana najua umuhimu wa nchi kuwa na upinzani. Maisha ya Watanzania yanazidi kuwa magumu day by day, sababu tuna bunge lisilo na upinzani, tunaendeshwa kama gari bovu sababu ya bunge linalokosa upinzani, wao kupiga meza tu kwa upupu wowote ule. Akasema kwamba Samia akafanya mambo ambayo yanahitajika. Akasema, akumbushia kuhusiana na mauaji ya mzee Kileo ili yaweze kuogopa katika nchi hii upande wa pinzani, lakini pia mkakimbia. Tunaomba msiogope, na bado atafanya makubwa zaidi ili labda CCM iwaogopeshe mkimbie nchi, ila tunawaomba msikimbie. Ishu ya Lowassa iliwaondolea credibility na kuwarudisha nyuma, but you can rebuild again na kujenga upya uaminifu wa wananchi. Opportunity ya kupata support kubwa ya Watanzania kwa sababu wananchi hawa taki viongozi kutoka CCM. Please stay strong and fight. Watanzania na waomba muachane na mambo ya vyama, but instead wekeni nchi mbele. Kuweka nchi mbele ni kuhakikisha bunge la Tanzania lina uwakilishi wa vyama vingi na sio bunge la ma-CCM wanaopiga meza tu. Tarehe 23 Septemba ndio siku ya kufanikisha hili. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Mange kuhusiana na namna ambavyo anahitaji kuweza kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususani kwa viongozi ambao amewaweka hapa, akisema kwamba wasikimbie nchi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema wanasiasa ni wanasiasa tu, msimwamini mwanasiasa wa Tanzania. Mwingine sema mimi nikipata hela hii nchi nitaweka na sitowahi kurudi tena. Mwingine anasema kwamba point na inoti tarehe 23 Septemba ndiyo siku ya mafanikio ya hili. Mwingine anasema ila mimi ningekuwa na hela, haki ya Mungu nchi hii ningekuwa nimeshainunua. Mwingine anasema wewe strong wakimbie, maana ukiondoka hali inakuwa ngumu sana.
Mwingine anasema kwamba moto wa Chadema hawezi kuuzima, kinachotokea watageuka wao wenyewe. Mwingine anasema kwa kuwatia nguvu tarehe 23 Jumatatu tujae barabarani, hata kama hawana hawa wote watakuwa wamekamatwa. Wananchi tujae barabarani, ndio njia pekee ya kupata amani nchini. Watanzania, muda ni sasa, hatuna muda na nafasi nyingine zaidi ya hii. Mtu mwingine anasema kwamba tupo nanyi viongozi wetu, tumeanza na Mungu tunamaliza na Mungu, na alaniwe mtu yeyote amtegemeaye mwanadamu kufanya kinga yake, adhabu yake yampasa kufungwa jiwe shingoni, kutupwa baharini. Sisi tunaona Mungu tunamwamini Mungu, mama atafanya yaliyo haki. Mwingine anasema dada, wewe ndo chanzo kikubwa cha habari za ukweli na uhakika, so hao wengine wanajiita maadimini wa kufata upepo tu, tunaamini sasa dada. Mwingine anasema lengo kugusa penyewe, yani maslahi ya nchi mbele, wala sio chama, naunga mkono. Mwingine anasema kipindi kigumu huwa kinatokea kwenye nchi, lazima hiyo. Mwingine anasema tarehe 23 kila mtu aweke akilini, sasa hivi waache wajisahau, mara wamekamatwa huyu mara yule, mbona tarehe 23 hatazijaza sana hizo selo kwa kuwakamata hawa. Mwingine anasema kwamba tarehe 23 mwezi wa 9 nchi inabadilika. Mtu mwingine anasema kwamba tunazidi kuwaombea wale wote ambao wamekamatwa. Mwingine anasema mimi sina chama ila sitaki Chadema, labda itokee chama kingine kiweke upinzani wa CCM, ila Chadema chama cha hovyo chenye mwenyekiti wa milele. Hakika nchi ni kujitumbukiza kwenye moto, bora inibaki CCM na sio Chadema, ni wahuni tu hao. Mwingine anasema Mungu atatufanya washahidi muda sio mrefu. Mwingine anasema kwamba wasikimbie, ila wengine wako huko nje wanaogopa kuja Tanzania. Mange, mimi nakupenda sana, ila Watanzania ndivyo tulivyo, kwa hiyo tusubiri kuona. Mwingine anasema wakati wapinzani wapo wengi walifanya nini kilichozidi chama kimoja? Maana ukiangalia tangu wameanza kusema CCM kipindi cha Magufuli mpaka leo ndio vipindi vinavyofanya bora zaidi. Mimi nashauri tu tusingependa kupaka tope kwenye dhahabu, maana itang'aa tu, tusisimame na Watanzania. Mwingine anasema CCM ikiachia nchi basi kwa jicho la tatu naiona Tanzania ikiwa kama Marekani. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya Mange Kimambi kuandika kuhusiana na namna ambavyo wakina Mbowe hawahitajiki kuweza kukimbia nchi. Sasa niendelee kusoma jumbe fupi hapa. Mwingine anasema kwamba tupo nyuma yao wapambanaji wetu, tukiwa na imani kubwa wao wanatuvusha kwenye hii wimbi bovu la kamata kamata kutoka kwa watu wasiojulikana. Mwingine anasema kwamba wanatakiwa kuunganishwa wote. Mwingine anasema Tanzania sio nchi ya kuishi, mimi sitorudi kamwe. Mwingine anasema kwamba ushauri watu wasikimbie nchi wakati wewe upo nje ya nchi. Mwingine anasema kabisa ndio siku watatambua hawaongozi watu wa ajabu, tumekemea mikataba mibovu lakini bado hawasikii. Mwingine anasema kwamba Tanzania hata ukiitoboa macho bado watajilazimisha kuweza kuonekana. Kwa hiyo bado watu wamezidi kuendelea kutoa maoni yao na kila mmoja amekuwa akikemea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na asilimia kubwa akisisitiza kwamba tarehe 23 Septemba 2024 basi wataenda kufanya jambo kwenye maandamano. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.